Folks, mambo vipi? Of course leo story yetu inatoka moja kwa moja Argentina, huku tunakwenda kumwangalia huyu jamaa aliitwa Sergio Pucheta. Sergio Pucheta alikuwa ni askari polisi. Imetokea 2006 mwezi March. Sasa story yenyewe ikoje? Huyu jamaa alikuwa askari polisi ambaye alikuwa anafanya doria usiku huo, kipindi anaangalia watu wanafahamika kama poachers au majangili, yani watu wanaokuwa wanatega wanyama porini, halafu kiwamo tembo, lakini bobcats, lakini pia chimpanzee, monkeys, wanawabeba na kuwauza dark market, yani kwenye masoko ambayo sio rasmi, yani wanafanya illegal business ya wanyama. Sasa kulikuwa kuna mahali panafahamika kama La Pampa. Ilikuwa ni sehemu kubwa sana ambayo ina one road. Ikiwa ni usiku wa saa 4, Sergio akiendelea pamoja na swala lake la doria, akiwa anatumia pikipiki usiku wa saa 4 katika ile barabara ambayo iko katika eneo la La Pampa ambapo palifahamika kama Las Quines. Sasa Sergio katika hali ya kushangaza akiwa barabarani, ukumbuke kwamba hili eneo ni sehemu ambapo wanyama wanakaa, na alikuwa maili ndefu sana kutoka makazi ya watu, namaanisha akiwa msituni katikati, yaani ni barabara imekwenda moja kwa moja, lakini pembezoni ni mapori, mapori yaliyozungukwa na misitu mikubwa sana na giza nene lililotanda, lakini kwa nyuma kule, kwa umbali kabisa, milima iliyotokeza ikiwa inaonekana. Huyu bwana Sergio akiwa anapita na pikipiki yake akiendelea na doria kujaribu kuwatafuta hawa watu ambao wanakuwa wanakamata wanyama na kufanya biashara haramu ya wanyama au wanaofahamika kama poachers, hawa majangili. Ndipo kwa mbele akiwa amewasha taa ya pikipiki yake, anaona kuna gari inampiga taa, taa nyekundu, kitu ambacho sio cha kawaida, ambacho kilimwacha Sergio katika maswali mengi sana, kwamba inawezekanaje gari siku hizi zina taa nyekundu? Yani kama gari linapokuwa linasimama, taa za nyuma uziweke mbele, yani zile taa nyekundu. Yes, nadhani umenisikia vyema. Sasa Sergio alivyoona zile taa akajua moja kwa moja watakuwa ni poachers au majangili. Lakini katika hali ya kushangaza ni kwamba Sergio akatazama lile gari instead of kumfuata yeye mbele, lile gari likaingia msituni. Moja kwa moja akagundua kwamba wale majangili wanatafuta namna nzuri ya kumkwepa na sasa wanamkimbia kwa sababu tayari wamemgundua kwamba yeye ni polisi na yuko na pikipiki. Sasa Sergio baada ya kuona kitendo kile akaamua kuomba backup. Akachukua radio call na kuweza kuwapigia wenzake polisi ili waweze kuja na waamue kufanya namna nzuri ya kuweza kuwakamata hao poachers. Sergio baada ya kuomba backup anaamua kuingia huko msituni pia kwa ajili sasa ya kuweza kutafuta namna nzuri ya kuwakamata hawa poachers au hawa majangili. Anakwenda mpaka lile eneo ambapo lile gari limeingia huko ndani ya msitu, na sasa ana yeye pia anaingia, anapaki pikipiki yake pale na anaamua kuingia ndani pia. Anaingia huko ndani akitegemea labda ataona matairi ya lile gari kipindi linaingia huko ndani. Cha kushangaza hakukuwa na matairi au saini yoyote ya gari, lakini cha kushangaza zaidi hapakuwa na mungurumo, kumaanisha kwamba hapakuwa na saini yoyote ya gari kwa wakati ule. Sergio anaingia wasiwasi na kujiuliza kwani alichokiona ni nini kama halikuwa gari, kwa sababu limeonekana kabisa likiwa taa nyekundu. Na sasa anajiuliza maswali kwamba hili gari litakuwa limeelekea wapi. Sasa Sergio baada ya kujiuliza maswali mengi anakosa majawabu. Sasa kinachofuatia ni kwamba anaamua kuchukua maamuzi magumu, ni kuingia huko ndani na kuweza kukabiliana na hao poachers, akiamini kwamba alichokiona ndicho hicho hicho, lile lilikuwa ni gari la hawa majangili, na sasa anaamini wanamchezea trick kwa sababu wanataka kuingia ndani na kufanya matendo mabaya na pengine wamekwenda kujificha. Sasa anawasha tochi akisaidiwa na mwanga wa mbalamwezi, ndipo anakuja kushangaa zaidi kwamba mbalamwezi inamilika, anaona kuna kitu kinang'ara sana. Anafurahia akijua sasa gari lao ni lile pale. Anakwenda moja kwa moja akijua kwamba leo amewakamata. Ukumbuke ni msituni kabisa, pako kimya, Na panatisha kweli kweli, lakini bwana Sergio anaamua kwenda hivyo hivyo. Anafika pale akitegemea kwamba pengine labda atawakuta hawa poachers, I mean hawa majangili. Anafika anakutana na kitu kisichoeleweka. Hicho kitu kisichoeleweka hakuna aliyeweza kujua, kwa sababu hata yeye mwenyewe bwana Sergio alishindwa kutoa ufafanuzi wa kueleweka. Na sasa bwana Sergio anashika radio call na kuanza kuwapigia polisi wenzake huku akiwa amehamaki, lakini pia akiwa anatetemeka sana. Sasa katika harakati za bwana Sergio kuwatafuta wenzake, na baadaye akampigia rafiki yake kipenzi kumwambia kwamba njoo Las Cañas, huku La Pampa unatakiwa kuwepo pia. Na baadaye ile radio call ikakatwa na hawakuelewa tena Sergio yuko wapi. Polisi wanakwenda na magari matatu kwenda kumtafuta Sergio ili kuweza kujua Sergio yuko wapi, na amewaita Las Cañas kwa ajili ya kwenda kuwakamata hawa poachers. Na sasa wanakwenda kule kumtafuta Sergio na kuweza kujua nini kimetokea. Polisi wameendelea na searching ya kumtafuta Sergio bila mafanikio. Wametafuta sehemu nyingi sana katika pori lile kubwa ambalo limejawa wanyama wa kila aina bila mafanikio. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba wakakuta nyayo au footprints za kiatu chake cha kipolisi. Wachunguzi maalum wanaletwa pale ambao ni forensic scientists pamoja na investigators kuweza kuchunguza presence ya Sergio katika yale maeneo. Na cha kushangaza zaidi, wanaokota radio call ile aliyokuwa anatumia kuongea na polisi. Lakini ambacho kilikuja kuleta sintofahamu na kuogofya zaidi ni baada ya kukuta nyayo za Sergio zikiwa zimeachana distance ambayo sio ya kawaida. Sikiliza hii. Unyayo mmoja ukiwa hapa kwa hatua, hatua inayofuatia ni futi 20. Baada ya futi 20 ilikuwa inafuatia futi 30. Na baada ya futi 30 unyayo unaofuatia ilikuwa inakwenda mpaka futi 50 na baadaye 100 na baadaye 200. Yani futi ikikanyaga hapa, futi nyingine inakuwa ni kubwa zaidi. Hiki kitu kiliwashangaza sana polisi, wakajiuliza how comes kwamba huyu bwana alikuwa anatembea kwa staili gani? Alikuwa anapaa, alikuwa anaruka, na alikuwa anawezaje kutembea kwa staili hii? Hii ikawa tena ni another turmoil ya macho ya detectives na watu wote waliokuwa wapo katika hilo tukio, lakini ikiwaumiza katika perceptions zao, wasijue kana kwamba ni vipi hiki kitu kimefanyika. Juhudi hazikuzaa matunda huo usiku, kipindi wanaendelea kumtafuta Sergio Pucheta, na haikuonesha any sign kwamba kulikuwa kuna struggles, kwamba labda alivamiwa na mnyama, pengine labda kuna mabaki ya damu kuonesha aliliwa. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba mazingira yote yalikuwa yapo cool na yako vizuri kabisa, lakini muhusika haonekani. Lakini kote na ile miti haikuonesha any struggle wala any fingerprints za kuonesha alishika hapa wala hapa, isipokuwa ni prints zake za miguu, yani za buti yake ya kipolisi ambazo zilikuwa zimeachana over distance. Waliendelea kumtafuta Sergio Pucheta bila mafanikio, na mpaka inafika asubuhi ya siku inayofuata bila mafanikio. Ikiwa ni upande wa pili, bwana mmoja, bwana shamba, akiendelea na shughuli zake za shamba, anamuona mtu aliyejikunyata kando ya barabara akitetemeka sana, lakini aliyevalia mavazi ya kipolisi. Yule bwana shamba anaamua kumfuata pale chini kwa kumuona kwamba ni mtu aliyevaa mavazi ya polisi na kufika na kumuuliza. Lakini ukumbuke huyu mtu alikuwa amejikunyata na kujishika miguu yake kwa nguvu sana. Na sasa bwana shamba anamuuliza, "Officer, are you okay? Una tatizo gani tuweze kukusaidia?" Lakini yule bwana hakujibu, lakini officer alionekana ni mtu ambaye anatetemeka sana. Na sasa bwana shamba anaamua kuwapigia simu polisi. Haikuchukua muda sana, kwa sababu polisi pia walikuwa katika eneo hilo la La Pampa kumtafuta Sergio Pucheta, na wanafika pale na kuweza kumuidentify kwamba yule mtu ni Sergio Pucheta. Lakini kitendo cha polisi kufika pale na wakijaribu kumgusa, kumshika, huyu bwana alionyesha anaogopa muogopo ambao sio wa kawaida. Wanaita ambulance na kumbeba na kumpeleka hospitali, pengine labda wakihisi labda amefanyiwa kitu kibaya, pengine labda kuwa kuna ugomvi mkubwa kati yake yeye na majangili ambao umepelekea yeye kupata PTSD au wanaita kitaalam kama Post traumatic stress disorder. Sasa anafikishwa kule, hataki mtu yeyote amguse, iwe madaktari au wauguzi, kumvua nguo zake kuweza kuangalia kama ana vidonda au amepata tatizo lolote. Baadaye mkuu wake wa kazi anakuja, Sergio Pucheta, anaamka huku akilia sana na kumkumbatia bosi wake wa kazi, na kisha anarudi kitandani na kuwaruhusu madaktari na wauguzi wamvue nguo zake. Ndipo anamkagua na kukuta hakukuwa na jeraha lolote na kufanyiwa vipimo kadhaa, lakini hakuwa na shida yoyote. Ingawa Sergio alionekana kuogopa sana mwanga na hakutaka kabisa kusikia sauti wala mwanga au kitu chochote ambacho kina asili ya mwanga kiweze kumsogelea. Baada ya siku 2 sasa Sergio anakubali kusema kwamba ni tukio gani limemkuta. Usiache kufuatilia stori hii hapa baada ya masaa 16 kuanzia sasa, baada ya hii story kuwekwa uploaded. Unaweza ukafollow account, ukalike pia, lakini pia ukaweza kushare kwa watu wengine, watu wakajifunza zaidi na kuelewa mengi ambayo yanaendelea ulimwenguni. Asanteni sana and happy Valentine's.